Tuanze.
Kwa majina mimi naitwa Philip Wekesa, mkazi wa kaunti ya Bungoma. Yale ambayo yanaendelea katika nchi, serikali kushika watu ambao wanatoa matamshi ya uchochezi na wale ambao wamehusika katika masuala ya ufisadi. Serikali inajaribu kukabiliana na ufisadi kwa njia moja, na vile vile wale ambao wanashikwa pia ni wale ambao pia ni wapinzani wa serikali. Sasa wakati serikali pia inakabiliana na mambo ya ufisadi, vile vile wakati mmoja ike inakabiliana na wale wapinzani wao, kwa sababu wale wapinzani lazima pia wajue ya kwamba unapopinga lazima ujue penye umesimama, kwa maana kama umekuwa katika ofisi ya serikali hapo awali na ukahusika na masuala ya ufisadi, serikali lazima itakuandama wakati wowote unapoishi. Sasa ukikuwa ni yule tena mwanasiasa ambaye unapinga serikali, sasa serikali itatumia jiwe moja kuua ndege wawili. Itakuwa inakabiliana na ufisadi na mara hiyo hiyo pia inakabiliana na upinzani. Kwa maana wakati umeshikwa kwa kutumia mamlaka vibaya ama pesa ya serikali vibaya na upelekwe kotini, utakuwa na muda mrefu kuenda mahakamani na ukose muda wa kushughulika na mambo ya upinzani. Sasa serikali hapa itakuwa imetumia mbinu moja ya kukabiliana na ufisadi na vile vile kukabiliana na upinzani. Kwa maana ufisadi na upinzani zinaendea pamoja, kwa maana wale ambao wako katika upinzani ni wale ambao wamekuwa katika serikalini na lazima wamejihusisha na mambo ya ufisadi moja ama mbili. Kwa kawaida serikali ndio custodian ya document zote za serikali. Sasa ni rahisi serikali kukuaccuse na kukupeleka mahakamani, na wewe ukiwa accuse kama kisiasa utakuwa unaongea, lakini huwezi peleka mtu mahakamani. Unaweza sema rais ni mfisadi, lakini huwezi peleka yeye mahakamani. Sheria inamlinda, hawezi enda mahakamani. Lakini wewe ukiwa ni mfisadi, serikali inakupeleka mahakamani. Sasa hiyo ndio tofauti, lakini serikali itatumia mbinu hiyo kwa sababu kutakuwa na ushahidi na zile ambaye itapelekwa mahakamani. Huwezi peleka mtu mahakamani bila ushahidi yoyote.
Na pengine.
Madhara makubwa kunyamazisha sauti ya upinzani. Lakini sasa lazima pia tuangalie upinzani hii inapofanya mambo yake katika shughuli zake za upinzani, vile vile wao wanafuata sheria ama hawafuati sheria. Kwa maana tumeona upinzani wa kisasa wakakuwa na matusi badala ya kuangalia vile serikali inavyotenda kazi yake. Sasa kuna ile mchanganyiko ya kujua huyu anapinga tu serikali ama anaitusi, kwa maana sheria na katiba imeweka mwongozo wa kukabiliana na serikali katika upinzani. Lakini unapata watu anaweza pinga kitu yenye iko wazi kwamba uliona kama mambo ya kulisi Nzoia ilikuwa bungeni, wabunge walipitisha bili ikakuwa sheria, wakasema Nzoia ikuwe list. Lakini wakati imekuwa list, wabunge wengine wakatoka bunge wakakuja huku nje wakaanza kusema kuambia wananchi isiende. Unaona sasa upinzani kama huo hauna uhakika kikamilifu. Serikali inawapitia kwa maana hamtoi masuala vile inavyotakikana. Lakini wewe fikiria iwapo wale ambao wamepinga kulisi Nzoia wangefanya mambo hayo wakati bili ilikuwa bungeni, mambo ingekuwa tofauti. Lakini wameelewa ya kwamba hii imepita, lakini wakuja kudanganya mwananchi wa kawaida kwamba tunapinga. Sasa mambo ya upinzani lazima pia inakuja na responsibility, inakuja na ile majukumu. Wewe ukiwa mpinzani una jukumu lipi? Sio tu kuwa mpinzani na utoe matusi, cheche za kuincite watu wapigane na mambo kama hayo. Serikali ina jukumu ya kukabiliana na wewe, hata ukiwa mpinzani itakabiliana na wewe. Sasa lazima ukuwe na ile jukumu pia, serikali pia ikuwe na jukumu. Ndio sasa upinzani na serikali ziambatane pamoja wakisaidia wananchi. Ya hiyo ndio sababu moja ya kuwapelekea kushikwa, kwa sababu wao wamehusika na mambo ya ufisadi pengine, na wao sasa ndio wapingamizi wa serikali wakubwa. Sasa serikali itatumia mbinu ambazo ziko katika mikono yake kisheria kuwakandamiza ama kuwanyamazisha ili serikali iendelee na shughuli zake, kwa sababu huwezi kuwa umehusika na mambo ya ufisadi alafu wakakubalia ukakuwa unaita wengine wafisadi. Unapoita wengine wafisadi, lazima pia ujiangalie kama wewe pia ni mfisadi ama la. Kwa maana angekuwa Ameshikilia nyadhifa yoyote katika serikalini, hangekuwa na hizi tuhuma za ufisadi, na ingekuwa ni vigumu kwa serikali kumwekea ama kumshika ama kumshtaki iwapo ataendelea na kukashifu serikali na hajawahi husika na mambo ya ufisadi. Lakini kama umehusika na mambo ya ufisadi, serikali itatumia mbinu ya kukabiliana na ufisadi na kwa njia moja ikabiliana na wewe pia kisiasa, kwa maana serikali ni siasa. Serikali, watu wote wenye wako serikalini, wale ambao kutokea kwa rais, kwa seneta, kwa governor, kwa mbunge, au watu wote wanapigiwa kura ni wanasiasa. Sasa wanatumia mbinu ya serikali, sheria na vile vile wanatumia siasa. Sasa mambo haya mawili yanaambatana, na yanapoambatana ni sasa yanapokukabili wewe, sasa wewe kusurvive ni kukabiliana nayo aidha kisiasa na pia kisheria. Kwa maana sasa ni mambo ambayo yanatumika kisheria na vile vile kisiasa. Sasa kukabiliana nayo vile vile wewe lazima ukabiliane nayo kisheria na vile vile kisiasa. Ndio uliona hata wakati wanaenda kushika Natembeya, uliona mobilization, watu wakakuwa wengi, watu wakajitokeza kisiasa. Wale waliokuwa wanajitokeza kupinga kushikwa kwake ama kukandamizwa na serikali ni wale walijitokeza kisiasa, hawakukuwa wanajitokeza kisheria. Ili hali huku nayo serikali ike inatumia sheria na vile vile inatumia siasa kukabiliana na wapinzani ama watu ambao wanaonekana kwamba wanapinga serikali. Na hiyo ni kawaida katika, that's why tunakuwa na opposition. Opposition huwa inakabiliwa hivyo dunia mzima, serikali zote. Angalia serikali ya Tanzania, yule mpinzani wao mkuu ako jela. Angalia serikali ya Rwanda, mpinzani wa Kagame mkuu ako jela. Angalia Uganda, mpinzani wake mkuu ako jela. Sasa hizo ni mbinu ambazo hutumika katika siasa na katika sheria kukabiliana na upinzani. Sasa lazima wale watu ambao wamekaa kwa upinzani kwa muda mrefu kama kina Raila wamepitia mambo mengi sana kufika penye wako. Sasa hiyo tu ndio njia ya kuwa kwa opposition. Wakati wowote ukitaka kuwa kwa opposition unakuwa tayari kukabiliana na hayo mambo. Tear gas utakula, kushikwa utashikwa, jela utawekwa, nyaunyo utakula, vitu mingi itatumika. Ukikuwa kwa serikali ndio unaona watu wengi hustruggle kuingia kwa serikali ili at least wapone kukula tear gas. Kwa uliona Didmus akifanya mkutano Nzoia, hakukuwa na makabiliano na polisi, lakini kina Eugene ambao walitolewa kwa serikali kitambo, walitoka kwa serikali, walishikwa na kukabiliana na hatia kazi na kushikwa. Sasa ukikuwa kwa upinzani, ukuwe tayari kukabiliana na mambo hayo. Huwezi lilia mtu kwa maana wewe mwenyewe ndio umechoose kwenda kwa upinzani. Kuna wale ambao wamechoose kwenda kwa serikali. Kuna wale ambao wamenyamaza, hawatu serikali. Sasa mambo haya ni mambo kati ya siasa ambazo wewe mwenyewe unataka kukabiliana nazo, na serikali iko tayari kukabiliana na upinzani wake kisheria na vile vile kisiasa.